Nimalize kwenye pointi, malize muhadhara wangu. Mmoja alisema ya kwamba kupaa inafaa. Maana paa inafaa, kupaa inafaa. Dalili Qur'an. Ehe, Qur'an tena, Qur'an imeturuhusu tupae. Aya gani? Suratul Naml. Tatu mawahabi ya msomi Qur'an nyinyi. Vichwa vibovu, mnakariri kariri tu. Haya, tusome hiyo aya. Akasema waqala alladhi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur waman shakara fa innama yashkuru li nafsihi inna Allaha ghaniyyun karim. Na alisema yule ambaye aliyepewa elimu ya kitabu kumwambia Nabii Suleiman, mimi nitakuletea kiti cha huyo mwanamke kabla haujapepesa jicho lako hivi, nitakuwa nishakileta. Nabii Allah Suleiman akamruhusu, kabla hajapepesa jicho lake hivi kiti kikawa kimeshafika. Falamma raahu mustaqiran indahu, alipokiona Nabiullahi Suleiman kile kiti kimekaa mbele yake, akasema hadha min fadli rabbi, hii ni fadhila itokayo kwa Mola wangu, liyabluwani, ili anipe mtihani, ashkuru am akfur, nitashukuru am takfuru. Anasema sasa huyu Nabii Suleimani na hawa watu wake majini hawa na hawa watu wawili walikuwa wanapatikana Sham. Sham ndo Palestina huko Jordani, si wapi, ndo Sham. Na huyu mwanamke mwenyekiti anapatikana Yemen. Angalia umbali wa Sham na Yemen. Sasa huyu aliyepewa elimu ya kitabu alimwambia Nabii Suleimani, mimi nitakuletea hicho kiti kabla hujafanyaje? Hujapepesa jicho lako, mboni ya jicho lako jipepesa hivi. Yaani maana yake ana uwezo wa spidi kali sana ya kuruka kutoka Sham baba kaenda Yemen, pap kafika chukua kiti kakileta pale pale, kwa sababu mwanamke alikuwa yuko njiani anakuja. Kwa hiyo kabla ya kufika kwa Nabii Suleiman, Nabii Suleiman alitaka kile kiti chake alichokiacha kule Yemen akikute tena hapa Sham, apate mastaajabu. Sasa Nabii Suleiman akawaambia watu wake, nani anaweza kaniletea hicho kiti kabla huyu mwanamke hajanifikia? Wa kwanza akasema nitakuletea kabla haujasimama kwenye kiti chako. Nabii Suleiman akasema nataka mtu ambaye atakayekileta kwa haraka sana. Akatokea huyu wa pili akasema mimi nitakuletea kabla hauja pepesa mboni jicho lako. Sufi anasema huyu alikiendeaje hicho kiti? Ehe, mawahabi mnasemaje? Vichwa maji mnasemaje? Vichwa maji mawahabi. Alikiendeaje hicho kiti kukitoa Shamu na kukitoa Yemen kukileta Shamu kabla ya kupepesa jicho? Alikiendea kwa njia gani? Alipaa. Kwa hiyo kupaa kupo. Si mmeelewa hii pointi? Qur'ani imethibitisha hivyo kwamba huyu Suratu Namli kuna mtu alikiendea kiti kutoka Sham, kutoka Yemen mpaka Sham kwa spidi ya ajabu, hata kupepesa jicho hivi bado, yani ile spidi ya kupepesa jicho ni ndogo kuliko ya kwake. Jamaa alipaa kwa spidi kali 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 kweli kweli. Na huyu alisema kabisa, mimi nitakuletea kabla, tena nitakuletea kabla hajasema Allah Allah, nitakuletea. Unaona, mawalio unaweza kusema tutakupa mtoto wewe. Ukichukua haya maneno ya Qur'an, hivi Qur'an utaitafsiri kwa ubongo wako tu, medula yako mbovu mbovu hii. Kiangalia tu hivi unatafsiri Qur'an. Kiangalia tu hivi unatafsiri Qur'an. Kiangalia hivi unatafsiri Qur'an. Wewe umekuwa nani wewe mwana wakamgisha? Mnyamwezi unatafsiri Qur'an, unajuaje tafsiri makusudi ya Qur'an? Ulikuwepo huko? Wafuate hao maswahaba wenyewe waliosomeshwa hii aya na Mtume, matabi wakina Tausi, wakina Ikrima, wakina Masruq, wakina Suddi, wakina Ata, waliosomeshwa tafsiri ya hizi Qur'an. Hii aya walipofika waliambiwaje na maswahaba? Ukirejea kwenye tafsiri tatu kubwa maarufu, tafsiri ya Baghawi, tafsiri ya Imam Qurtubi al-Maliki na tafsiri ya Ibn Kathiri Mshafi, inamtaja huyu mtu. Huyu mtu aliyesema ataleta hichi kiti anaitwa Asifu ibn Balkhia. Asifu ibn Balkhia, huyu bwana ni kweli Allah amempa hiyo mauhiba, kampa kweli kabisa, kampa huo uwezo, kampa kabisa. Lakini huyu bwana Ibn Kathir anasema alikuwa anajua jina la Allah al-A'zam kubwa, ambalo hilo jina ukimwomba nalo Allah Chochote anakupa, chochote unachokiomba Allah anakupa. Huyu bwana alikuwa anajua hilo jina ambao wengine wanasema ni Al-Hayyul Qayyum, wengine wanasema la ilaha illa anta Al-Hayyul Qayyum. Jina hilo alikuwa analijua huyu bwana. Sasa Ibn Kathir anasema Nabii Suleiman alipomwambia sawa, kafanye uniletee hicho kiti kwa haraka zaidi ya huyo aliyesema mpaka nitakaposimama, yule bwana aliondoka akaenda kutia udhu. Huyo Asif ibn Barkhiya. Ibn Kathir anasema hivi, kama mwenye tafsiri Ibn Kathir ya Kiingereza atafute hiyo aya. Ibn Kathir anasema yule bwana alikwenda katia udhu, fasalla rak'ataini, akaswali rakaa mbili, akamuomba Allah kupitia hiyo dua, ewe Allah, la ilaha illa anta alhayyul qayyum i'tini bi'arshiha, maneno kama hayo, niletee arshi yake. Yani anamaliza kusema mzigo huu hapo, haja hata, yani hata msele japi hata kuzunguruka hivi hajazunguruka, yupo kwenye mswala pale na swali tu, anamaliza tu, mzigo umekuja huu hapo, kauleta Allah mwenyewe. Ah, mbona mtuambia kapaa? Mbona masufi mnasema kapaa? Alipaaje? Tafsiri nasema huyu bwana alienda kati ya udhu, akaswali rakaa mbili, akamuomba Allah kwa kupitia lile jina kubwa. Allah akakubali dua yake, akamletea kile kiti. Kwa hiyo ruhusa ya kupaa bado haipo. Tafuteni aya nyingine, leteni aya zingine. Aya hii hairuhusu mtu kupaa, haipo. Huyu alifanya ibada, alimuomba Allah. Na sisi hatuna ugomvi na wewe. Hata sasa hivi ukisema ya Rab, ya Allah, nakuomba ya Rab, nijalie nifike Marekani kwa kupaa. Ukisema hatuna uzozo na wewe, sio umetaka mwenyewe. Yawezekana ikatokea wewe ni wali, Allah akupe, ukapaa ukaenda zako Marekani, ukaishi bila visa wala permit. Yawezekana. Sisi hatuna mzozo na hilo. Hatuna ugomvi kabisa, kwa sababu umemwomba nani? Muombe Allah subhanahu. Wewe muombe kwa uwali wako na ucha Mungu wako. Muombe kokote anaweza kukupeleka, kokote anaweza kukupeleka. Lakini sio kwa kujiamrisha kwamba mimi nina uwezo wa kupaa, naweza kufanya hivi, naweza kufanya hivi. Anta man dhaif miskin. Ndio huu tunaopiga vita huu kwamba kujifanya wao ni miungu. Mimi naweza kuponyesha, naweza kufanyia hivi, naweza kufanya haya. Ndio tunasema sisi huu uwezo huu mnautaja ni uwezo unaochanganyikana na imani ya kwamba nyinyi idha aradtum shay'an, mkilitaka jambo mnasema kun fayakun, kama alivyosema Allah subhanahu. Na hilo ni batil na ni kufrun billah.